Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida, jukumu lako wewe ni moja tu, kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na washikaji zako mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali waje kuenjoy, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo unapata taarifa zilizo sahihi. Mimi naitwa Falcon, pale Instagram Falcon Life underscore, lakini pia at Mwendokasi TV, nenda ka follow hizo page kwa ajili ya kuweza kupata habari za matukio mbalimbali kutokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa nicheke kukuambia kuhusiana na ile sakata la Nandy, Mwijaku pamoja na Zuchu. Hizo mtu tatu lina sakata ambalo limeingia hapo katikati, na hiyo ni baada ya jana Mwijaku kusema kwamba alilipwa fedha na Nandy. Nandy alimwahidi kumlipa fedha kiasi cha shilingi 1,800,000 kwa ajili ya kumchafua Zuchu. Na kumchafua kwenyewe Zuchu ni kuhusiana na ile swala ambalo Zuchu alikataa dili, ambalo alisema alikataa dili la kuwa balozi wa pombe kwa sababu yeye hawezi kufanya hivyo. So watu wengi walionekana kama kushangaa, inawezekana vipi msanii ambaye anaimba akatae dili la pombe, akatae kuwa balozi wa pombe na aziache fedha nyingi kiasi hicho kwa sababu tu labda hataki kuwa balozi wa pombe wakati anafanya mziki, au sio? So Nandy inasemekana pia hilo dili naye alilinyaka na alimuomba Mwijaku amchafue Zuchu kwa kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kukataa kiasi cha fedha kwa sababu ya kutokuwa balozi wa pombe, au msanii apewe ubalozi wa pombe alafu akatae kwa sababu tu hataki kuwa balozi wa pombe. Kwa hiyo alikuwa akimuomba Mwijaku hivyo na afanye na vitu vingine vingi, then atamlipa shilingi za Kitanzania 1,800,000. Hayo ni maelezo ya Mwijaku, ndio mambo alikuwa akielezea jinsi ambavyo Nandy alikuwa amemtuma. Lakini Mwijaku anasema hakufanya hivyo kwa sababu labda aliona Zuchu ni kijana ambaye ndo ametokea na anatengeneza karia yake, hivyo asingependa kuiharibu karia ya Zuchu pengine kwa namna hiyo. Hayo ni maelezo ya Mwijaku. Sasa baadaye mambo yakawa mengi, reaction ya Nandy kujirekodi video kuonekana kama amekasirika, akizungumza kuna mtu ameniuzi na hivi na hivi. Voice notes zimeendelea kuvuja moja baada ya nyingine za sauti ambayo inasemekana kuwa ya Nandy ikiendelea kumshawishi Mwijaku afanye jambo hilo. Na kuna sauti ambayo imevuja muda sio mrefu inasikika Nandy akisema baba niulie, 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 unajua zile. So hizo ni sauti ambazo zinaendelea kuvuja na ushahidi ambao Mwijaku anaendelea ku release kuhusiana na hilo sakata. Zuchu bado kama nilivyosema mwanzo hakuzungumza chochote wala kutoa maoni yoyote wala reaction yoyote kuhusiana na hili swala ambalo inasemekana yeye ilibidi achafuliwe ili ashushwe kwa namna moja au nyingine baada ya kukataa lile dili la pombe. Sasa tunajua hawa Zuchu na Nandy ni watu ambao wanaonekana kuwa poa. Wakati Zuchu anatoka kwa mara ya kwanza, Nandy alimposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliposti kupromote ile EP yake akimuish kumwelcome kwenye game ya Bongo Flava. Lakini pia juzi wakati wa harusi ya Nandy na Billnass, Zuchu pia alipost na kumuwish Billnass na Nandy ndoa njema. Sasa wanaonekana kuwa poa at some point, sio watu ambao wanaonekana kuwa na vurugu, lakini mashabiki wamekuwa wakiwashindanisha nani ni mkali kati ya Nandy na Zuchu, kwa sababu ndio wasichana ambao wako on top of the game, ni wasichana ambao wanafanya vizuri sana kwenye game kwa sasa ya Bongo Flava. Wamekuwa na record mbalimbali, kuchukua tuzo, streams, ma YouTube numbers, trendings na vitu kama hivyo. Ni watu ambao wameonekana kimbizana kwa namna fulani, lakini pia ni wasanii wa kike ambao wanasemekana kutengeneza mkonja mrefu kwa sasa. Lakini story imekuja kuwa tofauti sasa, kwa sababu kuna upande mwingine ambao unasema Mwijaku sio kweli kwamba alitaka kulipwa na Nandy shilingi 1,800,000 za Kitanzania ili amchafue Zuchu, ila Mwijaku ameamua kutumia njia hiyo kumchafua Nandy baada ya Nandy kumdhulumu Mwijaku kiasi cha fedha alichokuwa akimdai. Na issue yenyewe inasemekana iko hivi: Nandy alimuomba Mwijaku amuunganishe na sponsor fulani kwa ajili ya kusponsor Nandy Festival ya mwaka huu, na mtu mzima Mwijaku alimpa namba Nandy na kumwambia zungumza na huyu sponsor, then mtakachozungumza utaniambia. Lakini Mwijaku naye alikuwa anataka pia kuwa part of the deal, awe sehemu ya ule mpango, au sio bana? So inasemekana Nandy alizungumza na huyo jamaa ambaye alitaka kusponsor na wakakutana kwa ajili ya kuzungumza, ambako pia Mwijaku alikuwepo hiyo sehemu. Na later on Nandy aliitwa pembeni na yule ambaye alitaka kuweka mpunga kwa ajili ya kudhamini Nandy Festival, alimuita pembeni, wakazungumza, wakakubaliana bei. Lakini pia inasemekana yule jamaa alimwambia Nandy kwamba mimi sizungumzi na Mwijaku kwa muda mrefu sana, kwa sababu Mwijaku ya 1 2 3 4 5. So yule ambaye aliunganishwa na Mwijaku kwa ajili ya ule mchongo pia hazungumzi na Mwijaku kwa sababu zake mwenyewe. Sasa baada ya pale Nandy akamwambia basi wewe inabidi pia uzungumze na Mwijaku umwambie tulichokubaliana, kwa sababu naye ni sehemu ya huu mpango, au sio bana? So Nandy baada ya hapo Walienda wakazungumza, na kitu ambacho kinasemekana ni kwamba huyu jamaa aliahidi kuweka shilingi milioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya kudhamini Nandy Festival ya mwaka huu. Lakini kwa hatua ya mwanzo alitoa shilingi za Kitanzania milioni 50 kwa ajili ya, kati ya zile milioni 60 alitoa milioni 50, akaahidi kutoa milioni 10 mbeleni, sawa. Sasa Nandy inasemekana walikubaliana na Mwijaku kwamba Mwijaku anataka shilingi milioni 10 katika zile milioni 60, kwa maana Nandy atachukua milioni 50, Nandy atamlipa Mwijaku shilingi milioni 10. Na kwa taarifa ni kwamba mke wa Mwijaku anafanya kazi kwenye kampuni hiyo ya huyo jamaa ambaye inadhamini Nandy Festival. Kwa hiyo taarifa zote za pesa kulipwa alikuwa anazifahamu. So alimwambia Mwijaku kwamba pesa tayari imelipwa na tayari imeshakabidhiwa kwa Nandy. So jamaa alimcheki Nandy na kumwambia, yo, nasikia hela imeshaingia, nitumie basi milioni 10 yangu. Lakini kilichotokea ni kwamba Nandy alimwambia mimi nimelipwa milioni 50 tu kwanza, milioni 10 italipwa baadaye, lakini hii milioni 50 yote nimetumia kulipa wasanii kwanza. Nasikia akatuma pia details za miamala ambayo amewalipa hao wasanii ikiwemo kina Alikiba na wengine wengi ambao watakuwa wana perform kwenye Nandy Festival ya msimu huu. So kilichotokea ni kwamba Mwijaku alitaka milioni 10. So Nandy akamwambia mimi nitakwenda kutoa milioni 3 kwenye akaunti yangu ya benki, chukua milioni 3 alafu tutajua baadaye nini ambacho kitatokea. Lakini inasemekana Mwijaku alikataa kulipwa shilingi milioni 3 akiwa anataka shilingi milioni 10. Sasa nasikia hapo ndiko ambako walikuwa wakikorofishana, kutoelewana kulianzia hapo. Mwijaku anataka milioni 10, then Nandy anataka kumpa milioni 3. Huu ni upande wa pili wa story ambao pia haujathibitishwa na hao wenyewe wawili. Mwijaku anasimamia upande wake, Nandy yupo na mambo yake, lakini pia kuna upande wa story hii ambayo unasemekana Mwijaku ndicho chanzo ambacho kilimuudhi na kuamua kutengeneza story ili kwa ajili ya kumharibia Nandy. Kwa hivyo ambavyo inasemekana Nandy sasa hivi yupo zake kwenye honeymoon, hata siku ngapi hazijaisha baada ya ndoa yake, lakini tayari mambo yameshaanza kuwa mengi. Lakini unajua nini ndugu yangu, au sio bwana, kwenye ukweli unasema uongo hujitenga. Mwisho wa siku utajua story ya kweli ni ipi. Kweli Nandy alitaka Zuchu achafuliwe au Mwijaku anamchafua Nandy kwa sababu alikuwa amenyimwa kiasi cha fedha ambacho alikitaka baada ya kuwa ameconnect deal la Nandy kupata mdhamini kwa ajili ya Nandy Festival ya mwaka huu. Tutakuja kujua, tuna sisi tutakuwa wa kwanza pia kukufahamisha. Sasa hivi tunakupa details zinazosemekana baada ya hili swala kutokea. Mimi naitwa Falcon, Falcon Life underscore pale Instagram, lakini pia tufollow at Mwendokasi TV pale Instagram, subscribe, like, share, tuachie comment yako, acha ujumbe wako. Pia inaweza kuwa wewe unajua, mtu ambie kwenye comments hapo, alafu pige story na washikaji zako. Mimi naitwa Falcon. For now, ladies and gentlemen, mimi na sign out.
Mwijaku kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Alitaka kunilipa shilingi 1,800,000 posti kwenye ukurasa wangu, na aliniambia nitakurushia kwa CRDB, kwa benki au kutoka benki kunihamishia kwenye simu yangu, lakini nikamwambia hapana, kama utanipa pesa kama kaka yako, lakini sio kunipa pesa nimzungumzie mtu. Zuchu ni kijana mdogo, anapambana kwenye kuimba na anaimba vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi dili zenu za ndogo, mimi mkiniingiza mtakuwa mmenikosea.